Ndugu zangu Waislam, hakika miongoni mwa mambo ambayo yanatufundisha nidhamu na mfumo ambao Uislamu umetuletea ili sisi Waislamu tujifundishe katika mifumo kama hii, ya kwamba Uislamu ni dini ambayo inakwenda kwa nidhamu maalum na inakwenda kwa mwongozo maalum, wala si dini ya faudha au dini ya rabsha au dini ya heka heka na kuhangaika. Miongoni mwa mambo ya nidhamu tulionayo katika sheria yetu ya Kiislamu ni ibada ya sala. Hii ibada ya sala tunayoisali Waislamu kila mchana na kila usiku, fardhi tano kwa siku Waislamu tunaziswali waume tukiwa misikitini. Kuna hikma nyingi katika sheria ya Kiislamu katika kule kuwaamrisha na kuwahimiza Waislamu wanaume kuswali swala zao za faradhi msikitini. Kuna hikma nyingi sana, wamezitaja wanazuoni kwa kirefu. Khutba moja haitatoshea katu kutaja faida na maana ya Waislamu kuswali katika sala ya jamaa msikitini za faradhi. Lakini jambo ambalo tumelikusudia katika maudhui haya kuyazungumza katika khutba ya leo insha Allah ni pale Waislamu wanapokuwa msikitini wanaswali jamaa, jamaa ile inaongozwa na anayeitwa imam, ambaye kawaida katika misikiti ambayo tunaoiswali kawaida imamu huyu anaitwa al-Imam ar-Ratib, imam ambaye ndiye thabiti pale msikitini anayewaswalisha watu kawaida. Sasa jambo ambalo sisi kama Waislamu mara nyingi hatuja tanabahi nalo, hatujakuwa na uangalifu na hatujakuwa na makini nalo katika swala hili, ni kumhusu huyu imam. Huyu imam, sheria yetu ya Kiislamu inayotufundisha nidhamu katika kila jambo. Imamu huyu, Uislamu na sheria imempa haiba kubwa sana, imempa manzila na maqam kubwa sana, mpaka uingie katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uyasikie na uyasome na kuyajua, ndipo tutaanza kufahamu baadhi ya maneno haya tunayozungumza, ya kwamba imamu ratibu msikitini ni mtu aliye na hadhi kubwa mno na anayepaswa kuwa na haiba kubwa, kinyume na vile ambavyo mara kwa mara Waislamu wengi huchukulia imamu msikitini ni mfanyikazi tu wa kawaida. Huyo ameandikwa kazi ya kuwaswalisha watu swala tano, basi ni kazi yake aswalishe. Watu wasifahamu, wasielewe kazi hii anayoifanya imamu ni kazi gani, na cheo hiki alichokibeba huyu imamu ni cheo gani. Je, ni kama cheo chengine cha kawaida tunachokijua katika mashirika na makampuni? Ni kama afisa au kama mfanyikazi aliyoko kampuni ameajiriwa? Au huyu ni mtu ambaye mambo yake ni tofauti kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu? Aljawab, imamu katika Uislamu ni cheo kilicho na haiba kubwa, cheo kinachostahiki kuheshimiwa, Kwa mujibu wa vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yanayotupelekea katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam kuyasema haya na kuwa na imani na kuwa na ufahamu kwamba imamu ni cheo cha hadhi, imamu ni cheo cha haiba na hishma, ni mambo yafuatayo. Ni mengi, lakini kwa sababu ya wakati tutafupisha, tutaje angalau baadhi ya yale aliyoyasema Mtume alayhi salatu wasalam na kutufundisha. La kwanza ni kwamba imam anayewaswalisha watu, imetoka oda ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amri ya kwamba si mtu yoyote anayefaa kuswalisha, ni mtu aliye na muahalati maalum, aliye na qualification maalum aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Mas'ud alladhi rawahu Muslim. Abi Mas'ud radhiyallahu anhu asema, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ya ummukum aqra'ukum likitabillah, au ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Anayefaa kuwa imamu wa kuwaswalisha watu ni yule ambaye ni msomi zaidi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mjuzi zaidi wa kusoma Qur'ani kuwashinda wengine. Hii ni qualification ya kwanza kubwa. Kwa hivyo anayetangulizwa katika kazi ya imam ni yule ambaye anayetangulizwa katika kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na maneno yake. Kuna ilmu na kitabu kuishinda ilmu ya Qur'ani na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qatu hamna. Fa in kanu fil qira'ati sawa, wakiwa katika kusoma Qur'ani pamepatikaniwa watu wawili au watatu, wote wako sawa, imeonekana kwamba huyu na huyu wako katika daraja moja na mustawa moja wa kusoma, anavyosoma huyu ndivyo anavyosoma huyu. Fa'alamuhum bisunna, basi atangulizwe pale wanapokuwa wako sawa katika kusoma Qur'ani, atangulizwe yule ajuaye zaidi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi haikumalizikia hapa, inaendelea mbele. Wakiwa katika sunna wako sawa, anatangulizwa aliyetangulia katika hijra, na hivyo hivyo mpaka inaangaliwa umri, nani aliye mkubwa zaidi. Kwa hivyo, kwa maana ya kwamba cheo cha imamu ni cheo cha haiba, kinawekwa cheo hichi, anateuliwa katika cheo hichi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyebeba zaidi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaisoma Qur'ani kwa uzuri, anaisoma Qur'ani kwa ahkam, anasoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala vile inavyotakiwa, wala si tu kuangalia uzuri wa sauti. Watu wakafurahishwa na sauti, lakini hakuna ujuzi wa kuisoma ile Qur'ani vile inavyotakiwa kwa hukumu zake. Kuna ahkamu za kusoma Qur'ani zinajulikana katika fani mbalimbali, kama vile ilmu ya tajwid al-Qur'ani au ahkami tajwidi na nyinginezo. Ni ilmu maalum, wala siku angalia tu kwamba huyu sauti yake ni nzuri mno, watu wakatumbuizwa na ile sauti wakasikia raha, huyu ndio tumtaka, hii sauti yake hatujawahi kuisikia pahala. Lakini vile asomavyo, kuna wengine ambao walikuwa wanasoma kwa uzuri zaidi kulimshinda yeye. Kwa hivyo hiyo ni hadhi ya kwanza ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametupa ili kuonesha ya kwamba cheo hiki na makamu hii ni makamu ya hadhi na haiba. Na haiba yenyewe imetokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'an Al-Hakim, pamoja na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine la pili ni kuwa katika kazi hii ya imam, imamu Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatakiwa awatangulie wale maamuma wake wote, yeye awe mbele. Na hii ndani yake ni kuonesha haiba ya imam, kwamba mafundisho ya Uislamu yanamtaka imam awe yuko mbele ya Waislamu wengine wote, na Waislamu wengine wote wako nyuma yake. Na katika kule kusimama mbele yule imamu, hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa katika sunna kushirikiana naye katika sehemu ile aliposimama imamu. Haya maneno wameyazungumza kwa ufasaha na kwa bayana na uwazi wanazuoni wa sheria na wanazuoni wa hadithi na fiqhi wakayabainisha. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, baada ya kunukulu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hadithi hii ni dalili ya kwamba al-aslu an yataqaddama al-imamu ala al-ma'mumin. Hadithi hii ni kuonesha kwamba asli ni imamu kuwatangulia maamuma wake wote, kwamba yeye anakuwa mbele. Hapa tunazungumzia maamuma akiwa si mmoja bali ni maamuma wawili na kuendelea. Tunafahamu katika fiqh maamuma akiwa ni mmoja peke yake anasimama katika safu moja pamoja na imam upande wake wa kulia katika safu moja. Wakaendelea wanazuoni kusherehesha maneno haya ya kwamba katika makamu hii ya imamu kwa mbele hakuna mwingine anayeruhusiwa kusimama naye pale mbele. Ndio maana wakasema wanazuoni kama vile mwanachuoni Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi katika Asharh al-Mumti'i juzu ya 4, ya kwamba kutokamana na haya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, basi tunasoma ya kwamba hakuna ambaye anaruhusiwa kusimama pamoja na imamu, na kule mtu kusimama pamoja na imamu katika jamaa, akasimama mtu pamoja katika ubavu wa imamu wa kulia na watu wako msikitini, eti kwa sababu watu wamejaa msikitini, safu ya mbele imejaa, sasa kuna mtu amesimama naye imamu ubavu wake wa kulia, asema hadha laysa minas sunna, hii si sunna, bali hii inaonesha kwamba ile hususia ya imamu kuwa peke yake imeanguka, kwa sababu kuna mtu ambaye amekuja ameshirikiana naye katika kile kisimamo cha imamu ambacho amepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni chake peke yake, hakuna anayeruhusiwa kusimama naye. Kwa hivyo huyu ambaye amekosa nafasi katika safu ya kwanza, tumwambia nenda katafute nafasi safu za nyuma, atafutiwe nafasi sehemu nyingine, asisimame pale pamoja na imamu ubavuni mwake. Hadha mukhalifun lisunna. Ukienda mbele ya maneno yake anasema wa hadha min albid'i allati lam takun ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, bali haya ni katika mambo ya uzushi ambayo hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala fi ahdi khulafai rashidina, eti kwamba imamu wakati mwingine kuna mtu ambaye anasimama naye hapa ubavuni mwake. Hii ni kuonesha haiba ya imam na hadhi yake, kwamba cheo kile hakuna anayeshirikiana naye. Kadhalika ayuha almuslimun, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kufahamu Waislamu tuelewe hadhi ya imam na cheo na haiba ya imam katika misikiti, ni kwamba muadhin aliyeadhini sunna ni asikimu sala hadi amuone imam, asikimu sala hadi amuone imamu ametokezea kuja kuswalisha. Na maamuma nao misikitini wasisimame hadi wamuone imamu ashatokezea kuja kuswalisha. Haya yote yamekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadithi Jabir ibn Samura wa ghairihi. Kana Bilal muadhinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bilal muadhini wa Mtume alayhi salatu wasalam. Idha adhana, alipokuwa anapoadhini, baada ya kuadhini, yumhil, alikuwa akitulia, akikaa kwa muda akisubiri kutokeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wala yuqimu salah, wala alikuwa asimamishi sala, hatta idha raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad kharaj. Alikuwa Bilal hasimamishi sala wala haqimu sala hadi anapomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam ashafika. Aqam, hapo ndipo anaposimamisha sala, idha raahu, anapomwona. Na yeye Mtume alayhi salatu wasalam kadhalik akawaambia Waislamu, la wala fala taqumu hatta tarawni qad kharajtu alaykum wa alaykum bisakina. Enyi Waislamu, mimi kama imamu wenu msikitini, msisimame hadi munione mimi nishafika. Kwa hivyo ile tabia ya kwamba kuna baadhi ya Waislamu msikitini wakati wa iqama ushafika, imamu bado hajasimama, lakini maamuma washatangulia wao kusimama mbele. Sasa wanamsubiri imamu aje, lakini wao washatangulia kusimama, walioko safu ya mbele, wengine wamesimama safu ya kadha, mbili, ya pili, ya tatu, ya nne. Wama kana hadha min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, wala hii haikuwa katika mwongozo na sunna ya Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na haya yamefundishwa na mtume wetu alayhi salatu wasalam ili sisi Waislamu tuone uzito na haiba na taadhima na cheo cha huyo imamu anayetuswalisha msikitini, kwamba miongoni mwa cheo chake na haiba yake ni kwamba mpaka kule kusimama kwetu ni mpaka imamu awe amefika. Tusimtangulie sisi tukasimama halafu tuanza kuangalia angalia, haya sasa imamu yuko wapi, mbona amechelewa? Wengine waangalia saa, wengine waangalia saa ya ukutani. Iqamatu salah inda ru'yati al-imam wa qiyamu al-ma'mumina inda ru'yati al-imam, na kusimama kwa maamuma ni baada ya kumwona imam. Bali wanazuoni, miongoni mwa baadhi ya wanazuoni kama vile Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala anasema, na katika kutilia mkazo na kusisitiza maneno haya, aeleza ya kwamba maamuma hawafai kusimama kabla hawajamuona imamu, hata ikiwa swala imekimiwa, ni mpaka wamuone imamu, kwa mujibu wa hii hadithi ambayo tumesoma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na nasi yake, fala taqumu hatta tarawni qad kharajtu alaykum, msisimame mpaka munione kwamba mimi nishajitokeza kuja kuwaswalisha. Ameyasema haya katika Thamarul Mustatab, katika mambo ya kuonesha haiba na manzila ya imam, ni kwamba imamu pale aliposimama kuswalisha katika misikiti tunayoswali jamaa, nyuma yake mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba kuna watu maalum wanaotakiwa kusimama. Hasimami mtu yoyote kwa mujibu wa mwongozo wa mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Liyalini ulul ahlami minkum wannuha, enyi Waislamu, wasimame nyuma yangu watu walio na fahamu na watu walio na akili na ilmu, walio na ilmu wanaojua Qur'an. Ili imamu tara amekosea katika qiraa au kisomo, sasa huyu aliyoko nyuma yake pale pale atamfungulia, atamkumbusha. Takuwa hakuna haja ya kwamba kuna mtu katika safu ya tatu, ya nne, ya 10 kule nyuma anyanyua sauti msikiti mzima wasikia yomfungulia imamu. Hawa walioko nyuma ndio kazi yao. Liyalini ulul ahlami minkum wannuha, na watu kadhalika walio na ilmu ya kuelewa fiqh ya sala. Imamu hapa kakosea, kwa hivyo tutamsahihisha vipi? Imamu hapa amesahau jambo fulani, tutamwambia vipi?
Imamu ameshindwa kuendelea na swala, sasa wale mmoja wao aliyoko nyuma ataingia mbele kukamilisha na kuendelea na swala. Ndivyo ilivyokuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha manzila ya imam. Wanazuoni kama vile Al-Allama An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi asema mafunzo haya si mafunzo ya Waislamu katika swala peke yake, bali ni mafunzo ambayo Waislamu wanatakiwa wayazingatie katika mambo yao ya maisha yote, ya kwamba kila kiongozi, kila aliyeteuliwa ana madaraka, ana cheo, basi anatakiwa awatangulize, awaeke karibu yake ulul ahlami wan nuha. Huu ni mfano Mtume ameutoa katika swala kwa ishara ya kwamba enye Waislamu, katika mambo yenu yote kadhalika, huu ndio mwongozo, huu ndio uwe mwenendo wa kwenda, na huu ndio mfumo ya kwamba katika uongozi wako waeke watu karibu yako walio na fahamu na elimu, watu wanaoelewa ile kazi unayoifanya, watu walio na tuqa, walio na ilmu, walio na wara, walio na uwezo wa kutoa nasaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wakakuongoza. Inaitwa albitanatu as-salihah. Usijichukulie watu holela holela, watu kwa sababu huyu ni rafiki yako, huyu wamjua, huyu ni jamaa yako, huyu wataka kumridhisha, ana favor kule nyuma alikufanyia, njoo nikulipe favor yako. Hawa ndio bitana, ndio watu waliokuzunguka. Utakuwa na uongozi wa aina gani? Ndipo pale waona mambo ya uongozi yanakwenda kimaajabu ajabu, kwa sababu waliowazunguka watu wa uongozi sio ulul ahlami wa nuha, wanaosimama nyuma ya kiongozi katika ibada ambaye ni imam. Imam ni ishara ambayo sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam waliifahamu mno, wakashikamana nayo. Mtume alayhi salatu wasalam katika kumteua Abu Bakar Siddiq kuwa ni imamu, hili jambo halikuwa ni jambo ambalo limepita hivi hivi tu kwa sahabatu Rasulillah, bali kwao ilikuwa ni mizani ya kumpima Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, man huwa, ni nani Abu Bakari katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uongozi wa swala. Ndipo wakakubaliana katika bai'a yao wampe bai'a wote kumpa Abu Bakar as-Siddiq kuwa ni kiongozi khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama biijma'in ba'da sahaba, ba'da mauti Rasulillah, baada ya kuondoka Mtume. Na sababu walioitoa ni sababu nzito. Wakamwambia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, radiyaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama lidinina afala nardhaka lidunyana. Hivi Mtume alayhi salatu wasalam ikiwa amekuridhia wewe Abu Bakar kuwa ni kiongozi wetu sisi katika dini yetu, maana Mtume amemteua Abu Bakar kuwaswalisha masahaba yeye akiwa hai siku ya maradhi yake alayhi salatu wasalam. Sasa Mtume amekuridhia, amekuteua kwa ajili ya dini, kwamba wewe ukawa ni kiongozi wetu katika dini, yani swala. Afala nardhaka liduniana, tutashindwa leo sisi tuwe radhi na wewe katika mambo yetu ya kidunia? Ipi kubwa? Sasa ikiwa Mtume amekutanguliza katika mambo ya ad-din, fahadha aula bi an tuqaddama ya khalifata rasulillah. Hii ni aula wewe kutangulizwa ewe khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba jambo hili walishikamana nalo mno, suala la nani anayestahiki kusimama nyuma ya imam. Qais bin Abbad kama alivyopokea Abdurrazzaq katika musannafihi asema, niliswali siku moja katika masjidi Madina, katika msikiti wa Madina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nikawa nimeswali fi as-safi al-muqaddam, safu ya mbele nyuma ya imam. Fajaa rajulun, akaja mtu, fajabadhani, akanivuta akanitoa katika safu ya kwanza nyuma ya imam. Fanahani ani safi al-awwali, akaniondoa katika safu ya kwanza. Asema sikufahamu ile swala mimi nimeswali vipi, namna nilivyoudhika kwamba kuna mtu amenitoa katika safu na swala ishasimama watu waswali. Falamma intahaitu, nilipomaliza swala yangu, iltafattu, nikaangalia, nikamtizama huyu aliyenivuta kanitoa kwenye safu ya kwanza nani? Na yeye pia iltafata, na yeye pia akatizama nyuma akaniangalia, akaniambia ya fatan, ewe kijana, la yasuka, usiudhike vile mimi nilivyofanya. Fahadha ahdun ahida ilaina an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hii ni ahdi ametupa Mtume sallallahu alayhi wasallama, bi annalia, ya kwamba sisi tukiswali tuwe tunaswali nyuma ya imamu. Huyu aliyemtoa alikuwa ni Ubay bin Ka'b. Asema nikimtazama yule aliyenivuta alikuwa ni Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, sahibu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwa hafadhat alquran, miongoni mwa ulama sahaba. Akamtoa huyu kijana kisha akamwomba radhi, akamwambia la yasuka, usiudhike. Hii ndio ahadi ya Mtume ametupa ya kwamba tuswali sisi kama sisi ndio tunastahiki kuswali nyuma ya imamu kwa ajili ya muongozo aliyotufundisha Mtume wetu Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alayhi. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun, yaliyo mazungumzo juu ya kadhia hii tunayoizungumza ambayo ni kadhia nzito, ni mazungumzo marefu kama tulivyotangulia nyuma kusema. Ahkam bado zipo nyingi zinazohusu haiba na cheo cha imam, na kama tulivyotangulia katika khutba ya kwanza kueleza ya kwamba wakati hautoshelei kuyazungumza yote katika khutba moja. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia kuweza kuyakamilisha yale yaliyobakia bimashiati Allah ta'ala yanayohusu masala haya, tutakuja kuyakamilisha Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na tawfiki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna min ar-rashidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.